Yake ya hayo maneno ili aweze kuwatwist wafike mahali pa kumfanya Mungu dhambi.
Mungu wa majeshi,
Amen. Na hii ndiyo iliyoko mpaka leo. Shetani hatakuja
kukaa nawe
na kukuonyesha kwamba wewe utakapokuwa mzinzi si jambo baya.
zako zapendeza,
Anakuja na lugha fiche kabisa. Na nilitoa utaratibu mzima hapa kwambia
kwa shauku kubwa.
gari iko na spare part ndugu yangu wewe. Kila gari ambalo lina huwezi kuona gari na tool for spare.
Heri siku moja
Sasa kama wewe utakuwa una miguu spare, utakuwa mwanamume wa namna gani ndugu yangu?
mbele zako kuliko siku elfu mbali nawe.
Lazima uwe na spare part ndugu yangu. Ukitoboka yani hapa unafunga mara moja na maisha yanaendelea. Hawaaminiki hawa wadada siku hizi bwana. Wanafunzi unacheza naye namna moja.
Wewe nani kule mwanzo afu
Ana mipango ya kando hao. Hii ndiyo lugha inayoendelea leo. Si lugha nyingine, hapana. Ni lugha ile ile iliyokuwepo pale bustani ya Edeni. Anaonyesha ukweli huku mwisho, lakini kule
wewe watafuna wewe watafuna PK.
mama yetu wa kwanza anayeitwa Hawa. Hawa si jina, ingawa leo watu wanafikiria ni jina la kifahari sana, lakini inapoitwa Hawa maana yake ni mama yake watu wote.
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni wao. Heri wenye huzuni, maana heri wenye upole, maana wataelekezwa. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana
Hawa maana yake ni mama ya watu wote.
heri wenye rehema, maana watapata
Hiyo ndio jina Hawa. Sasa mama yetu Hawa akaugeukia ule mti na akaanza kuutazama. Hebu twende katika kitabu cha Mwanzo mlango wa